Mwaminifu, Mkombozi, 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 Bwana Mkombozi, Mkombozi, Yesu,
Mkombozi, Mkombozi,
Bwana,
Mkombozi,
oh, mwaminifu, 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 Bwana mwaminifu, mwaminifu, Bwana
mwaminifu, mwaminifu,
oh, mwaminifu, mwaminifu,
Bwana mwaminifu,
mtetezi, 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 Bwana mtetezi, mtetezi,
Mtetezi,
mtetezi, Bwana
mtetezi,
Bwana mtetezi, kimbilio, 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 Yesu kimbilio, ninasema kimbilio la maisha, oh, kimbilio letu Bwana, kimbilio, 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 Bwana kimbilio, kimbilio,
kimbilio, kimbilio, Bwana kimbilio.
Kimbilio, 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 Bwana kimbilio, kimbilio. Oh.
Kimbilio, Bwana kimbilio.
Mfariji, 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 Bwana mfariji, mwambie.
Mfariji, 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 Bwana mfariji.
Mtetezi, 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 Bwana mtetezi, mtetezi.
Tetezi, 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 Bwana mtetezi.
Come on, put your hands together for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Put your hands together for Jesus. Yeye ni mtetezi wetu. Yeye ni mtetezi wetu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We bless your name, Jesus. Tunaliinua jina lako. Thank you, Jesus. We bless you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Yesu.
Yesu wastahili heshima na utukufu.
Somebody worship him in this sanctuary. Unastahili heshima na utukufu. Unastahili sifa za moyo wangu. Unastahili, mamlaka yote ni yako. Unastahili Yesu. Unastahili utukufu. Unastahili enzi yote. Elaba ya lesa lalo. Sia laba rakela. Rakela basoli ya laba. Sikila basolos. Kilaba ya rekela ya lala. You are worthy. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Jesus, you are. Jesus, you are. Eshelabashe. Shekalabayalesha. Shekelabayalalese. My God, my God, my God, my God. You deserve the glory. My God, my God, my God. You deserve the worship. My God, my God, my God. Umetamalaki. Umetukuka. Hey, hey, yeah, yeah. Umetukuka. Umetamalaki. Shekalaba ya rialasa. Rekalaba ya roshela. Shekelaba. Shekalaba rarabosheta. Sekelaba ya Shikalaba ya resa. Zialalalelale. Haja ya moyo wangu Yesu tu. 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 Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu,
Yesu tu.
haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe. Katika maisha haya nachotaka, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nidumu katika hema yako, nachotaka, nachotaka ni wewe, ni wewe Yesu, wewe. Nifanye mapenzi yako, nachotaka wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu
Nachotaka ni wewe, ni wewe. Nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
nachotaka ni wewe.
Nachotaka ni
Mwinulie tu mikono, mwambie nachotaka, nachotaka ni wewe. Majina yapo lakini nataka wewe tu Yesu. Nachotaka ni wewe. Mwambie nachotaka ni wewe. Nikikupata nimepata vyote. Nachotaka ni wewe. Nikikupata nimepata heshima. Nachotaka ni wewe. Rafiki wa kweli ni wewe tu Yesu. Mwambie tu nachotaka ni wewe. Mwambie tu haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu ni wewe tu Yesu. Haja ya moyo wangu, haja ya moyo, tamanio langu ni kuone Yesu. Haja ya moyo wangu, nimejifunza kudiliwa na kufanikiwa katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu. Na ujua udhaifu na kuwa na afya katika yote, wewe bado ni Mungu. Ninajua kupendwa na kukataliwa katika yote, wewe bado ni Mungu.
Ni wewe. Wewe ni chanzo. Nakuabudu Yesu, nakuabudu Mfalme. Hey, wewe ni chanzo, wewe ni chanzo. Kuabudu Yesu, wewe ni chanzo cha uhai wangu, wewe ni chanzo cha uzima wangu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hey, Selebaya lalela. Yes, Shalabaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Worthy are you, Jesus. Worthy are you, King of all glory. Nakuabudu, chanzo cha uhai wangu. Nakuabudu, mtakatifu ni wewe. Nakuabudu, uhai wangu ni wewe. Nakuabudu. Shelabaya lesela. Selabaya leselela. Sialabaya rikalabayara. Prokoshia. Nakuabudu, uhai wangu. Nakuabudu, tegemeo langu. Hey. Somebody worship him in this sanctuary. Somebody praise the name of Jesus. Worship, worship, worship. Worship the Lord your maker. Worship the Lord your maker. Worship him in this sanctuary. He's worthy to be glorified. He's worthy. Worship him. Worship him. Worship him. I worship you. Yes. We will worship you in good times and in bad times. Even when the storm rages, you will still forever remain God. So Lord, we choose to worship you in good times and in bad times. We will still worship you because this is the reason as to why you created us. We will not allow the stones to take the place of worship. Lord, we choose to worship you. Lord, we choose to glorify your name. Kalestalala. Yala maziale salala. Malale ale zayalalia loziale. Ziala maloshila. Masekela mayezi alalalila. Iela mazia labosia salala. My God, my God, my God, we worship you. In your sanctuary we worship you. Kelabaya resela. Shielabaselela. Shialalala. Sikalabaya leshe. Thank you, Jesus. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Oh, nakupenda, haujawahi acha mimi niaibike. Nikiwa chini unaninyanyua tena, wakati wa ukame hauwezi acha nikauke na kupenda. Wakati wa mateso Unanishikilia wakati wa shibe na kushukuru na kupenda. Kama unajua Yesu amekuwa mwema katika maisha yako, begin to love him this afternoon. Begin to love him this afternoon. Anayetunyunyizia maji wakati wa ukame, anayetunyunyizia maji. Tunakaa tunatabasamu kila wakati, hata wakati mambo hayako sawa, Yesu anatunyunyizia maji. Huachi ninyauke, na kupenda, uninyunyiziaye maji haya wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh, na inua mikono mwambie nakupenda, nakupenda, munyunyizi wangu si wangu.
Chanzo cha uhai wangu Yesu, Yesu, na kuabudu. Hata giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu. We thank you, Jesus. Come on, raise up your hand and tell him, in good times and in bad times, I will still worship you. Come on, somebody, in a minute, just worship him. Thank you, Jesus, for your grace and your mercy. Thank you, Lord, my God, my Father. We glorify your name and we exalt you. In Jesus' mighty name, someone say amen. Come on, celebrate Jesus in this place. Hallelujah. Celebrate him, celebrate him, celebrate him. Celebrate him in this place in the name of Jesus. Hallelujah. Pigia Yesu shangwe na vigele. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Jamani, salimia watu wawili watatu, ambia asante kwa kuja kwa ibada ya lunch hour. Hallelujah. It is getting better every other minute. Hallelujah. Thank you, Jesus. We want to do one song because of the interest of time, and we will be blessed. Hallelujah. Amen. Are we in agreement? Amen. Tuweke mikono yetu. Inua tu mikono. Inua tu. Inua, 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 inua. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe kubwa, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe kubwa, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Inua mikono, inua, inua mikono, inua. Inua mikono, inua. Inua mikono, inua. Inua, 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 inua. Wapi shangwe na vige? Hey! Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele? E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu. Tuko tayari? Tunataka kumwambia ainuliwe, sema amen. Hallelujah. Na hapa Maua ameinuliwa, sema amen. We just want to bless the name of Jesus ambaye ameinuliwa kila mahali. Hallelujah. Are we ready? Twende. Thank you, Kama wewe, utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopa, uliyevuma bahari wakaza hai. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, hai, mwenye kuogopa, uliyevuma bahari wakazama. Mara ya mwisho, uinuliwe juu, uinuliwe, hai, wewe uinuliwe juu, wewe uinuliwe. Wapi shangwe na vigelegele?
Haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Amen, amen. Thank you Jesus Christ. Amen. Nataka tushangilie waimbaji wanapoketi. Mungu awabariki. Tafadhali wa appreciate them in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Salimia mwenzako mwambie umebarikiwa kuwa hapa siku ya leo. Tunashukuru Mungu tumekuwa na ibada nzuri kutoka saa 3. Kama wewe ni mtendakazi na kiongozi, naamini umeweza kubarikiwa sana katika yale mafundisho, na wewe ambaye haukuja, haukufanya vizuri, lakini next year utakuja. Bwana asifiwe. Lakini tumebakisha ibada za mchana na jioni, leo, kesho na Sunday mwisho. Tafadhali usikose, na tulisema hakikisha watu kama watano umekuja na wao. Bwana asifiwe. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya hapo tumefika. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye kutoka jana jioni amekuwa baraka na amemaliza tu kuhubiri saa 6, hata hajapumzika kwa sababu akona mzigo na sisi. Sema amen. Na tuko naye tena ili aweze kutubariki mchana wa leo. Sema amen. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, nataka tuweze kujiandaa kwa makofi na shangwe tunapokaribisha the servant of God Reverend Kamau aweze kuendelea katika jina la Yesu. Ongezea makofi mazuri. Thank you, servant of God. You are welcome. We love you in Jesus' name. Amen.
Amen. What a joy, what a blessing to be back again on this altar.
Ni furaha iliyoje na ni jambo la kupendezaje kuwa hapa tena kwa madhabahu haya.
I don't know whether it's a joy for you to be here.
Sijui kama wewe umefurahia kuwa hapa.
Kama umefurahia, hebu tusalimiane hivi.
Amen.
Unajua watu kama hawajaona mtumishi fulani amekuja kwa madhabahu, sometimes they wonder what does he have to offer. Lakini jana jioni
Lakini igoro ugoro
Mungu alitupatia wakati mwema sana.
Murungu naratwere kagita kega kabisa.
Tukiongea kuhusu jamii zetu.
Tukiaragia mantu ya micii yetu.
And this morning,
Na ntuku narua rukiri,
we had a powerful leaders meeting.
Itukari na mucemanio kuriarania jwa atongeria.
That is good. That's good. What you are doing is good.
Buria ukuthithia untu bubwega.
They said
Thank you. Walisema
that I wish every sound technician
laiti kila mtu ambaye ana deal na mitambo
was once a preacher or a singer.
Laiti kama kuna wakati alikuwa mhubiri ama mwimbaji.
If there were once a preacher or a singer,
Kama aliwahi kuwa mwimbaji ama mhubiri, Inaweza kuwa vizuri sana, maana watajua.
it would be good news. Can we celebrate them? There is something we always look for. Na sometimes inakosekana, but anajaribu.
Wacha tuwasherekee.
Let's appreciate them. Let's appreciate them.
Wacha tuwafurahie mafundi wetu wa mitambo.
And number two, let's appreciate all the leaders of this Interdenom fellowship.
Na jambo la pili,
Let's appreciate them.
Tuwasherekee viongozi wetu wote wa ushirika huu.
Makofi mazuri watu wa Maua. Makofi mazuri. Again, another one. Let's appreciate Apostle Julius Subi.
Tumsherekee Mtume Julius Subi.
A man we have labored together.
Mtu ambaye tumefanya kazi pamoja.
And the good news is, hatujachelewa.
Na habari njema ni kwamba We are not late.
Tulikuwa tunafanya kazi ya kumpokea. Ako Maua already. Let's give the Lord a good hand.
Amen.
A good hand and a good hand.
Hallelujah.
Na jioni
Na tuko narua ugoro.
Ako hapa.
He is here.
Hebu sema amen.
Amen.
Tunaweza keti tuingie over a quick word.
Tuingie, tuketi tupokee neno kwa ufupi.
Amen.
Amina.
And because lunch hour is always brief,
Na kwa maana masaa ya mchana huwa ni muda mfupi,
I wish to ask you upelekane pamoja na mimi
nkenda kuuria witanirie amwe nani
as we go to Ephesians,
twite ndene ya ibuku ria Aefeso,
and we still continue with our families.
Na twite na mbere na mantu ya family cietu.
Ephesians 6 verse 10 downwards.
Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 kuendelea chini.
So let me ask us,
Na sasa wacha niwaulize,
because we're gonna move very fast,
maana tutasonga kwa hatari, kwa haraka sana.
Please don't be distracted.
Usitatizwe na lolote.
Na tuhubiri pamoja useme amen.
Na tutumire amwe ukiuga amen.
Able to practice, can you say amen?
Amen.
Hiyo haijatosha ya mkutano wa haraka haraka. Can we say amen?
Amen.
So we continue on pushing the restrictions that have been placed against our families.
Tunaendelea kusukuma vile vizuizi vimewekwa dhidi ya jamii zetu.
We started that last night.
Tulianza hilo jana usiku.
In this lunch hour service, I want to share with us on seven barriers
Na kwa ibada hii ya mchana, nataka kushiriki nasi vizuizi saba
we must push away
ambavyo lazima tuviondoe
for our families to see the glory of God.
Ili jamii zetu zione utukufu wa Mungu.
And we're gonna do it quickly.
Na tungelipenda kufanya kwa haraka.
The Bible says, "Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might."
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
The next verse says, let's go there, media team, the next verse.
Mstari unaofuata unasema,
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil.
Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi.
For we do not wrestle against flesh and blood,
Maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu,
but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this age,
bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu na giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu huu wa roho.
and against the spiritual hosts of wickedness in the heavenly places.
Na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Last night we saw
Usiku wa jana tuliona ya kwamba
that God has a plan to establish our families.
Mungu ana mpango wa kuthibitisha familia zetu.
And every true revival
Na kila ufufuo wa kweli
must touch the family unit.
Lazima uguze jamii.
And therefore, let's go to barrier number one
Kwa hivyo wacha tuende kwa kizuizi cha kwanza
that must be broken for our families to see the glory of God.
Ambacho lazima kivunjwe ndio tuone utukufu wa Mungu.
And this is what I'm calling the barrier of poverty.
Na hiki ni kile ninaita Kizuizi cha umaskini.
It must be pushed through prayer.
Lazima kisukumwe kwa maombi.
And these seven barriers must be broken for our families to see the glory of God.
Na Vizuizi hivi saba lazima vivunjwe ndio jamii zetu zione utukufu wa Mungu.
Your family must rise from one level of money to another level.
Jamii yako lazima inuke kiwango kimoja cha fedha hadi kiwango kingine.
One level of resources to another level.
Kiwango kimoja cha fedha enda kiwango kingine.
And this wonderful lunch hour service,
Na kwa ibada hii ya mchana ya ajabu,
I want to encourage you by the grace of God.
nataka niwatie moyo kwa neema ya Mungu.
Please plan a prayer time.
Tafadhali panga muda wa maombi.
Please plan a day of fasting.
Panga muda wa kuomba na kujinyima.
Sometimes 3 days of fasting.
Wakati mwingine siku 3 za maombi.
7 days of fasting.
Mara nyingine siku 7 za kufunga.
21 days of fasting.
Wakati mwingine siku 21.
As you push the barrier of poverty,
Unaposukuma kizuizi cha umaskini, Paulo anasema
Paul says, be strong in the Lord
iweni na nguvu ndani ya Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
and the power of his might. And he says, our warfare, brethren,
Na anasema vita vyetu wapendwa,
the warfare of our families, it is not against flesh and blood.
vita vya jamii zetu sio kinyume ya mwili na nyama,
There are principalities that are saying no to the family.
bali kuna ngome ambazo zinasema hapana kwa jamii.
There are powers of darkness that are saying no to the rising of the family.
Kuna nguvu za giza ambazo zinasema hapana jamii zisiinuke.
There are world rulers of this dark age
Kuna watawala wa ulimwengu huu wa giza
that are saying no to the rise of the family.
ambao wanasema jamii zisiinuke.
There are spiritual hosts of wickedness everywhere
Kuna majeshi ya waovu kila mahali
that are saying no to the rise of the family.
ambao wanasema hapana kwa kuinuka kwa jamii.
And the first barrier that you must break
Na kizuizi cha kwanza ambacho lazima uvunje
under intense prayer
kupitia kwa maombi mazito ni kizuizi cha umaskini.
is the barrier of poverty. Tulikubaliana ya kwamba tuhubiri pamoja.
Itutikanirie tutumirie turi amwe.
Sasa ni wakati wako wa kusema amen. Twende number 2.
Uga amen point ya yele nkiuga atiri
Nikitangaza ya kwamba kizuizi cha poverty kikavunjike kwa jamii zetu katika jina la Yesu Kristo.
kikirieria kia ukia kikaunikanga ndene mĩciĩ yetu riĩtwa ra Jesu Kristo.
I say by the Lord's fire, may the barrier of poverty be broken in our families.
Ndĩriwa na mwankia Mwathani kĩrieria kia ũkia kiunikange ndene mĩciĩ yetu.
Lift up your right hand.
Ũkĩrie njara yorio o ta ũrĩa tũraugire igũrũ.
Na kama vile tulisema jioni, can you say, my Father?
My Father,
Louder, louder, my Father.
my Father, by your word I declare we are not a poor family.
By your word, I declare we are not a poor family. We are not a needy family.
We are not a needy family.
You barrier of poverty, break now.
You barrier of poverty, break now.
Lose your power in the name of Jesus.
Lose the power in the name of Jesus.
That is a barrier number 1.
Hiyo ni kizuizi cha kwanza.
I've mentioned a day of prayer, 3 days of prayer.
Siku ya maombi, siku 3 za maombi.
I've mentioned 7 days of fasting, 21 days of fasting.
Nimetaja siku 7 za kufunga, siku 21 za kufunga.
You need to set apart time
Unahitaji kujiwekea muda na ushughulikie hicho kizuizi.
and deal with that. The barrier number 2 we must break
Kizuizi cha pili ambacho lazima tuvunje
is the rise and fall
ni kuinuka na kuanguka kwa jamii zetu.
of our families. It is not the will of God for our families to rise and fall.
Sio mapenzi ya Mungu familia zetu kuinuka na baadaye kuanguka.
It is the will of God for your family to rise and rise.
Ni mapenzi ya Mungu familia yako iinuke na iinuke, nguvu kwa nguvu, upako ndani ya upako, kiwango baada ya kiwango.
Power upon power, anointing upon anointing, level upon level. This thing about rise and fall,
Hakuna masiku kuinuka na kuanguka. Ili jambo la kuinuka na kuanguka sio mapenzi ya Mungu.
it is not the will of God. The Lord desires one level of wealth
Bwana anatamani kiwango kimoja cha utajiri kwa kiwango kingine cha utajiri.
to another level of wealth. Today, by the word of the Lord, please, please agree together with me.
Leo hii kwa neno la Bwana, tafadhali kubaliana nami,
You will not be a rich person today
hautakuwa tajiri leo na kesho uwe mwombaji.
and a beggar tomorrow. If I was seated there, I would have said amen.
Kama ni mimi ningelisema amina.
Because you never know who is saying that you will be a beggar tomorrow.
Maana haujui ni nani anasema kesho utakuwa ombaomba.
You never know who is saying.
Haujui ni nani anasema
Look at the houses they are building.
tazama ile nyumba wanajenga,
May they never have anything tomorrow.
wasiwe na kitu kesho.
I refuse it in the name of Jesus.
Ninakataa kwa jina la Yesu.
You shall rise and rise.
Utainuka na kuinuka.
Can you fill your lungs with air right now?
Bajaza.
Nataka uachilie hii declaration Like a bullet. Lift up your right hand and say, I declare today.
I declare today,
Najua risasi ikipigwa pale utasikia. Wacha yako isikike. Can you say, I declare today,
I declare today,
my family, in the name of Jesus, we will not rise and fall.
my family, in the name of Jesus, will not rise and fall.
Haitainuka na kuanguka.
Haitainuka na kuanguka.
I declare wealth upon wealth,
Ninatangaza utajiri juu ya utajiri, mamlaka juu ya mamlaka,
power upon power, anointing upon anointing,
upako juu ya upako,
one house and a better house.
nyumba moja na nyumba bora,
In the name of Jesus, no rise and fall.
kwa jina la Yesu. Akusia kuinuka na kuanguka.
Able to say amen.
Amen.
You know, I'm an apostle in the family line.
Mimi ni mtume kwa mambo ya jamii,
And I know wherever we go, even when we do all these tent meetings,
na ninajua kila tunakokwenda, hata tunapofanya mikutano hii ya hema,
I tell Apostle Subi, I can preach other things,
ninamwambia Apostle Subi naweza hubiri mambo mengine, lakini wacha nishughulikie hili moja.
but let me handle this one. Let families be delivered.
Wacha jamii zikombolewe.
One man, man of God,
Wa mtu mmoja wa Mungu katika familia yetu,
in our family, not in our real family, in our village, was educated
katika kijiji chetu, alikuwa amesoma kupitia harambee,
through fundraisers and became a pilot,
na yeye akainuka akawa mwendeshaji wa ndege,
accumulated hours until he was able to go to Europe and all those nations.
akapata nguvu na akaweza kwenda Europa na nchi hizo zingine.
One day, this man, something happened.
Na siku moja huyu mwanaume, jambo likatendeka.
I hear something was placed in his pilot bag.
Nasikia kuna kitu kiliwekwa kwa mfuko wake wa ndege,
And they asked him, what about this?
na wakaniuliza ni nini juu ya hili.
This is a narcotic. This is a hard drug.
Wakamwambia hii ni mandawa ya kulevya.
Said, I don't know who placed it.
Akasema sijui ni nani aliweka.
If you know how many people are jealous about you,
Kama ungelijua ni watu wangapi wanakuonea wivu,
you would pray like a madman.
utaomba kama mtu ambaye ana wazimu, utaomba kama mwanamke aliye na wazimu.
You would pray like a mad woman. Out of that, his license was cancelled.
Kutokana na hilo jambo, license yake ya rufani ikakatwa,
Not even cargo, he cannot fly cargo plane.
akawa kubaliwa hata kuendesha ndege ya mizigo.
Leave alone being a pilot, even being a passenger
Wacha kuwa rufani, hata kuwa abiria kwa ndege, kwa ndege.
in an aircraft. Look at that, wapendwa.
Tazama hilo jambo wapendwa.
That is what I'm calling rise and fall.
Hiyo ndio inaita kuinuka na kuanguka.
And today we agree together.
Na leo tunakubaliana pamoja,
And you must charge your spirit.
na ni lazima utie moto roho yako.
You will not be married today and be single tomorrow.
Hautaolewa leo na kesho uwe uko peke yako.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
You will not rise today and fall down tomorrow.
Hautainuka leo na kesho uanguke.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You will not preach today, man of God, and tomorrow you are not a preacher.
Hautahubiri leo watu wa Mungu, alafu kesho uwe wewe si mhubiri.
Again, lift up your hand
Na inua mkono wako
and say, I declare now, my family, we will not rise and fall in the name of Jesus.
na useme, ninatangaza leo, jamii yangu haitainuka na kuanguka kwa jina la Yesu.
I want to encourage you, please fast
Nataka niwatie moyo, tafadhali jinyime,
over this thing about rise and fall.
upinge hiyo roho ya kuinuka na kuanguka.
The third barrier
Kizuizi cha tatu
that must be broken in our families.
ambacho lazima kivunjwe kwa jamii zetu
This is the barrier of lifespan. Lifespan barrier.
ni kizuizi cha urefu wa maisha.
Amen. How long do people live in your family?
Watu wanaishi miaka mingapi kwa jamii yako?
And what takes them away?
Na kile kinachowaondoa ni kitu gani?
What is it that takes your people away?
Ni nini uondoa watu wako?
If it is cancer, write it down.
Kama ni saratani, andika chini.
If it is high blood pressure, write it down.
Kama ni msukumo wa damu, andika.
What takes people away?
Ni nini uondoa watu wa kwenu?
Please look up, we preach together.
Nataka uniangalie tuhubiri pamoja.
Then once you identify,
Utakapogundua,
now you need to engage higher levels of prayer.
uinue viwango vya juu vya maombi.
I always say, if your family will change,
Kila mara mimi husema, Kama jamii yenu itabadilika,
your prayers must grow in these levels.
Maombi yako lazima yakuwe viwango hivi.
Right somewhere there.
Andika mahali.
It must grow from ordinary prayer.
Maombi yako lazima yaache kuwa maombi ya kawaida.
Alafu utengeneze arrow going down from ordinary prayer.
Alafu chora mstari ukiteremuka kutoka kwa maombi ya kawaida.
After you draw an arrow, go to 1 hour prayer.
Ukichora huo mshale, andika maombi ya saa moja.
Now your prayers are growing
So maombi yako yanaongezeka
from ordinary to 1 hour.
kutoka maombi ya kawaida kwa saa moja.
Then you go to 3 hour.
Alafu teremuka masaa 3.
3 hour prayer.
Maombi ya masaa 3.
Praying for your family.
Ukiombea familia yenu.
Then it must grow to 5 hour level.
Lazima yakuwe mpaka yafike masaa 5.
And then it must grow to a whole day or a whole night, 8 hours.
Alafu lazima yakuwe Maombi yawe masaa 8 usiku wote ama mchana wote.
You say the whole of the day, I am dedicating it for my family.
Unasema siku nzima Ninaipeana kwa ajili ya jamii yangu.
Are we talking, brethren, right here?
Je, tunaongea wapendwa?
Are we talking, brethren, right here?
Tunaongea hapo.
I'm glad your leaders are here.
Ninashukuru viongozi wenu wako hapa.
Na hawawapatii sarakasi.
And they don't give you
They are not telling you buy water and your family will change.
Batukwera gura rui Ati na family yenu igachenjia.
Buy nails.
Nunua kucha.
Nilienda mahali niliona wanunua misumari wapigilie jamii iweze kukombolewa.
Ndetere kungi ndona barenderwa michumari baringila michi kende thaurwa.
We are teaching you the pure word.
Tunawafundisha neno la kweli.
Rise from ordinary prayer.
Inuka kutoka kwa maombi ya kawaida.
1 hour prayer.
Uwe maombi ya saa moja.
3 hour prayer.
Maombi ya saa 2.
5 hour prayer.
Saa 5.
Then after you are done, plan a whole night or a whole day.
Na ukimaliza, Panga maombi ya usiku wote ama siku nzima.
If we are together, can you say amen?
Kama tuko pamoja sema amina.
Lifespan barrier is so real.
Kizuizi cha kiwango cha maisha kiko kabisa.
Preachers, let's pray.
Wahubiri wacha tuombe.
A research that was done,
Kuna utafiti ulifanywa,
it is showing that most of the highly anointed men of God in Africa,
ambao unaonyesha wale watu wametiliwa mafuta sana Afrika,
they are rarely going beyond the 58, 60 years barrier.
Hawapitishi miaka 58, miaka 60.
Check it from the days of Archbishop Benson Idahosa,
Tazama siku kutoka za Archbishop Benson Idahosa
coming to the latest one you know.
na yule ambaye amekuja hivi karibuni.
That barrier has to be broken.
Hicho kizuizi lazima kivunjwe.
Even in your family,
Hata kwa familia yenu,
the Lord must give you a long life.
Bwana awape maisha marefu.
Na kwa sababu hatuwauzii hizo vituko, tunawahubiria neno la Mungu. Hebu inua mkono wako juu and declare and say, in the name of Jesus,
In the name of Jesus,
you barrier of lifespan,
you barrier of lifespan,
I declare to you now, break in the name of Jesus.
I declare to you now, Break in the name of Jesus.
Break in the name of Jesus.
Break in the name of Jesus.
Somebody say, oh you my family,
Oh you my
My family, Live long.
live long. Declare it, live long.
Live long.
Premature death.
Premature death.
Break now.
Break now.
In my family.
In my family.
My spouse.
My spouse.
Live long.
Live long.
My sons and daughters.
My sons and daughters.
Live long.
Live long.
My parents.
My parents.
My brothers and sisters.
My brothers and sisters.
Live long.
Live long.
Premature death.
Premature death.
Lose your power.
Lose your power.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Can we say amen?
Amen.
That's why
Ndio sababu
we will not have mercy on you when it comes to prayer.
Hatutawahurumia ikija ni maombi.
We want you to come at times.
Tunataka
6 hours of prayer.
uwe unaomba masaa 6.
1 hour. Let's pray against the barrier of poverty.
La saa moja Tuombe kinyume na umaskini.
You go, you go, you go, you go, you go, you go.
Unaenda, unaenda, unaenda.
50th minute a song is sung.
Alafu dakika 50 wimbo unaimbwa.
And then we agree over that 1 hour.
Alafu tunakubaliana juu ya hilo saa.
Then we say hour number 2.
Tunasema saa la pili.
Let's break the barrier that is talking about our families not going far, rise and fall.
Tuvunje kizuizi kinachoongea juu ya jamii zetu kutoenda mbali, kuinuka na kuanguka.
And then we pray for it 1 hour.
Tunaomba kwa saa lingine moja.
Barrier number 3.
Kizuizi cha tatu,
Let's pray the hour of this thing about premature death.
tukatae kifo cha mapema.
And then we pray for the third hour.
Alafu tunaomba kwa hilo saa lingine.
Then we see what the Lord will do.
Alafu tuone kile Bwana atafanya.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Actually, the biggest warfare in revival is in the family unit.
Ya vita vikuu katika revival viko katika jamii.
The greatest tears in the Bible were cried in a family.
Machozi yale yaliliwa sana kwa Biblia ni katika jamii.
The greatest joy was found in a family.
Na hata ile furaha kuu kabisa iliwahi kupatikana ilikuwa ni kwa familia.
And that is why we need to soak them in prayer.
Na ndio maana tunapaswa kujaza familia katika maombi.
The fourth barrier we must break.
Kiwango cha kizuizi cha nne,
If you are there, can you say amen?
kama uko pale sema amina,
It is the bloodline diseases barrier.
ni magonjwa ya kiukoo,
Bloodline diseases.
magonjwa ya kifamilia.
Your father had it.
Unakuta baba yako alikuwa na huo ugonjwa, babu alikuwa na huo ugonjwa,
The grandfather had it. And now it is upon your life.
na sasa huo ugonjwa juu ya maisha yako.
Every bloodline barrier,
Kila kizuizi cha jamii
it must be broken.
lazima kivunjwe.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Na unajua ile reason unafaa kuwa on fire,
Ya berabe bitoma wethira wena mwanki,
you don't know what was copied in your body from your parents.
aujui ulichukua nini kwa mwili wako kutoka kwa wazazi.
Hii ni serious, nataka tukubaliane before we go to barrier number 5.
Ndenda tutikanirie mbere tuta ya itano.
The reason you need to be on fire,
Kila kina kufanya upaswe kuwa na moto,
the day your mother and father met,
siku mama yako na baba yako walikutana,
you don't know what was copied in your body as a baby.
haujui katika mwili wako ni kitu gani ulichukua kutoka kwao.
Because in biology, we know that when the mother and the father meet,
Maana katika biolojia tunajua kwamba baba na mama wakikutana
it's time to give birth to a child.
ni wakati wa kuzaa mtoto,
A copy of DNA is passed on to the baby.
na sasa chembe chembe cha DNA zinatoka kwa kila mmoja wao.
Sometimes you do not know what was copied in your body.
Wakati mwingine haujui ni nini iliingia katika mwili wako,
But when you are on fire for Jesus,
lakini ukiwa na moto kwa sababu ya Yesu,
whatever was copied in your body,
chochote ambacho mwili wako ulichukua
it is rendered dormant in the name of Jesus.
kinamalizwa kwa jina la Yesu.
And it is told you can never rise.
Na sasa
It is told you will never rise. Kile kitu kinaambiwa ya kwamba hakitainuka.
inasemekana hutawahi kuinuka. Kintu kile kora gitagokera, inua mkono wako wa kuume,
So lift up your right hand. And I want you, now you can lift up two of them, Usijali. Lift up the two of them.
inua mikono yako yote miwili kama upanga, kama upanga, na utangaze,
Swing them like a sword, like a sword, and declare. Can you say, in the name of Jesus,
sema kwa jina la Yesu,
I declare today, anything that was copied in my body
na declare today, anything that was copied in my body from my parents, blood pressure, blood sugar, arthritis, cancer, allergies, whatever disease, I rebuke you now in the name of Jesus.
from my parents, blood pressure, blood sugar, arthritis, cancer, allergies, whatever disease, I rebuke you now. In the name of Jesus. Louder, in the name of Jesus.
In the name of Jesus, I declare today, my body
I declare today, my body is a temple of the Holy Ghost.
is the temple of the Holy Ghost.
I feel an anointing. Go ahead and say, in the name of Jesus, I declare my brain is okay.
In the name of Jesus, I declare my praying is okay.
No dementia.
No dementia.
In the name of Jesus, my ear, nose, and throat,
In the name of Jesus, my ear, nose, and throat, it is okay.
it is okay. My throat is okay.
My throat is okay.
Let's go down. My heart is okay.
My heart is okay.
My liver is okay.
My liver is okay.
My kidneys are okay.
My kidneys are okay.
My appendix is fine.
Yeah.
Digestive system, it is okay.
My chest is okay. It is okay.
Reproductive system, it is okay.
Reproductive system, it is okay.
By the word of the Lord.
By the word of the Lord.
Yeah, we need to declare those prayers.
Unahitaji kutangaza hayo maombi.
Because
Kwa sababu
if you don't watch it,
usipokuwa mwangalifu kwa hilo,
some of them, it's just a copy waiting to manifest.
vitu vingine ni kungoja tu, vinangoja wakati vijitokeze.
And the doctor knows it.
Na daktari anajua, watakuuliza
They will ask you, is there anyone who has this in your family?
kuna mtu kwa jamii yenu anakuanga na shida hii?
When you say yes, he now knows you have entered management all the days of your life.
Ukisema ndio, na sasa anajua umeingia sasa kuwa manager wa hiyo ugonjwa miaka yako yote.
We refuse it in Jesus' name.
Tunakataa hilo kwa jina la Yesu.
Somebody say, by fire.
By fire, I declare today,
I declare today, my family belongs to a new order
my family belongs to a new order
in Christ Jesus.
in Christ Jesus.
A new order.
A new order.
Can we say amen?
Amen.
This is Mwangi's family.
Hii ni familia ya Mwangi, lakini mimi niko katika order mpya.
But I belong to a new order. It is a new order. It is a new order. Because when we are in Christ, you are a new creature.
Maana tukiwa ndani ya Kristo tumekuwa viumbe vipya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Barrier number 5
Kizuizi cha tano
that must be broken
ambacho lazima kivunjwe
in our families is the addiction barrier.
katika jamii zetu ni kizuizi cha ulevi.
Our brothers and sisters
Ndugu zetu na dada zetu
that are bound in addictions,
ambao wamefungwa katika ulevi wa aina mbalimbali lazima wawekwe huru.
they must be set free. Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Hey, I feel like saying a louder amen because najua kuna watu naamini kwetu wakombolewe na wakawe watumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we need to pray over this thing.
Tunahitaji kuombea hili jambo.
Alcoholism is on the rise.
Ulevi wa pombe unaendelea kuinuka.
Hard drugs is on the rise.
Ulevi wa madawa mazito mazito unaongezeka.
We need to break the barrier of addiction
Lazima tuvunje kizuizi cha ulevi katika jamii zetu.
upon our families. And then our families will be set free.
Na baada ya hapo jamii zetu zitawekwa huru.
Even now, I want to encourage you.
Hata sasa nataka kuwatia moyo.
Family strongholds
Vizuizi vya kijamii
are in the level of stubborn strongholds. You need to be really patient.
viko kiwango cha yale vile vizuizi ambavyo ni vichwa ngumu. Lazima uwe na subira.
You must push today.
Lazima usukume leo, usukume pia na kesho.
You must push tomorrow. Get a day of fasting
Uwe na muda wa kufunga
and say, Friday is my family altar.
na useme Jumaa ni siku yangu ya jamii,
I'm going to commit them to the Lord.
nitawapeana kwa Bwana.
And you will see them get born again one by one
Na utaona wakiokoka mmoja baada ya mwingine kwa utukufu wa Mungu.
to the glory of God. Amen.
Amen.
We are doing well, man of God.
Tunaendelea vizuri, mtu wa Mungu.
I will still meet the target of time. Number 6.
Nambari ya 6,
The sixth barrier that must be broken.
kizuizi cha 6 ambacho lazima kivunjwe.
All these preachers can tell you,
Hawa wahubiri wote watawaambia
it is not easy to give 7 points in a lunch hour service.
sio rahisi kupeana pointi 7 kwa ibada ya mchana.
It's always easier to say, and there was a woman with the issue of blood.
Ni rahisi kusema kulikuwa na mwanamke alikuwa na shida ya kutokwa na damu, na huyu mama akasema ndani yake, nitajisukuma.
And the woman said within herself, I will press on. But look at you.
Lakini tazama, wewe unafundishika.
You are teachable. May the Lord bless you in the name of Jesus.
Bwana akubariki kwa jina la Yesu.
Barrier number what?
Kizuizi cha ngapi?
Barrier number 6 that must be broken is the anti-marriage spirits barrier.
Ni kile kizuizi cha kukosa kuolewa ama kuoa.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
My sister, stop saying there are no many brothers in the kingdom.
Kina dada, wacheni kusema hakuna wadugu katika ufalme.
I declare those who are there, yours is there in Jesus' name.
Ninatangaza wewe uliye pale wako yuko kwa jina la Yesu.
I thought a sister would say amen.
Nilifikiri dada atasema amina.
Brothers, the Lord has ordained it for you.
Ndugu wapendwa, Mungu amepanga kwenu na tunahitaji kuomba
And we need to pray against the anti-marriage Marriage barrier.
Na tushinde hiki kizuizi cha kutoolewa.
May marriages last in Jesus' name.
Na hata ndoa siwe za muda mrefu kwa jina la Yesu.
There is a county called the Holmes County in Ohio, United States.
Kuna county inaitwa Holmes County, Ohio kule United States.
What blesses me is the how long the marriages last.
Kile unibariki ni vile muda ambao ndoa ukaa.
You see two people walking together.
Unaona watu wawili wanatembea pamoja.
They say, we are married for 60 years.
Wanasema tumekuwa kwa ndoa miaka 60.
We are married for 65 years.
Wengine wanasema ni miaka 65.
We are married for 50 years.
Wengine wanasema tuko kwa ndoa miaka 50.
We are married for this number of years.
Wengine wanasema tumekaa miaka kiasi hiki.
May the Lord bless this region with stability in the marriage gate.
Mungu abariki eneo hili na udhabiti kwa jamii kwa jina la Yesu.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Let there be stability
Pawe na udhabiti
in the family gate.
kwa jamii, kwa lango la jamii.
And the barrier number 7
Na kizuizi cha saba ambacho lazima kivunjwe
that must be broken is the self-limiting barrier.
ni kizuizi cha kujizuia mwenyewe.
Mephibosheth asked a question.
Mephibosheth aliuliza swali, mimi ni nani?
Who am I? A dead dog like me.
Mbwa aliyekufa kama mimi.
Yeah, it's a scripture.
Ni andiko.
And the king wants to honor me.
Na mfalme alikuwa anataka kumheshimu.
And then he says, who am I?
Na yeye anauliza mimi ni nani?
Let me tell us something.
Wacha niwaambie kitu.
If you can see it, the Lord will bless you.
Kama utaiona Bwana atakubariki.
Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
Self-limiting barriers.
Vizuizi vya kujizuia mwenyewe.
And I want to come closer to you and say,
Nije karibu nawe niseme,
wewe utabarikiwa mpaka jamii ishangae.
Ukatharimwa mwanka muchi yenu yuriare.
If you believe it, can you say amen?
Wethera no gwitikia uga amen.
Can you lay your hand on your head and say, in the name of Jesus, every barrier
Kwa jina la Yesu, every barrier on my head, I break it now.
on my head, I break it now. I declare you can sing for the Lord. If Pastor Rosemary can do it, you can do it.
Amen. Yes.
In the name of Jesus, may every barrier be broken.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The self-limiting barriers.
Kizuizi cha kujizuia mwenyewe.
I pray that you believe today.
Ninaomba uamini leo.
One man of God told me,
Mtu mmoja wa Mungu aliniambia
I say there are so many vehicles on the road.
ya kwamba ninaona kuna magari mengi barabarani.
Akaniambia wrong statement.
Ambira untu butiagirite.
I asked him, man of God, what do you mean?
Nikamuuliza mtu wa Mungu, unamaanisha nini?
He said, rudia.
Ambira chokera.
Kuna magari mingi sana siku hizi kwa barabara.
Au kwena ngari nyingi muno ntuko barabarene.
He said, wrong statement.
Au kwaria buthuku.
That time I didn't have a car.
Itaru ntari na ngari.
Akaniambia the right statement is,
Ambira urabati kuwa ni atiri,
kuna magari mingi siku hizi kwa barabara na yangu bado iko njiani.
akwina ngari nyingi muno barabarene na yekwa i njira nene yite.
Akaniambia ongeza hiyo, na yangu iko njiani.
Ambira ongela bau na yekwa iko.
Inua mkono, sema yangu iko njiani.
Yangu iko njiani.
In the name of Jesus, I declare may Maua be blessed.
Kwa jina la Yesu natangaza Maua ibarikiwe.
May the Lord bless you with billions, millions of shillings.
Mungu awabariki na mabilioni, mabilioni ya pesa.
May your family be wealthy.
Familia yetu iwe tajiri.
May your family be prosperous.
Familia yenu iwe ya ufanisi.
May the goodness of the Lord be upon your family.
Wema wa Bwana uwe juu ya jamii zetu.
Wapendwa, tuseme amen.
Tuge amen.
Sisi ndio wale ambao tutakuwa billionaires in our bloodline.
Batwe nitwe bara bara tukethira twi mabilionea kimici yetu.
Somebody say, I will be the first billionaire.
I will be the first billionaire.
Unajua ninaangalia hapa naona wengine hawaamini hiyo.
Nditegera nkona bamwe batwitikia bau.
Sisemi millionaire. Can you say billionaire? I will be the first billionaire
I will be the first billionaire
in my bloodline.
in my bloodline.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Tell your neighbor, how I do not know,
I do not know,
but I have faith.
but I have faith.
God will bless me.
God will bless me.
Can somebody say amen?
Amen.
Somebody say, I am the one that shall build a better house.
I am the one that shall build a better house.
I will go to Europe.
I'll go to Europe.
America, I am coming.
America, I am coming.
Europe, I am coming.
Europe, I am coming.
Caribbean, I'm coming.
Arabia, I'm coming.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Gideon was told,
Gideon akaambiwa,
don't say I am the weakest.
usiseme mimi ndiye mdhaifu sana.
Don't say your tribe is the weakest.
Usiseme jamii yenu ndio dhaifu.
I will use you to break down the Midianites.
Nitakutumia kuvunja Wamidiani.
Go to the car yard.
Enda kwa mahali kunauzwa magari
Say to the V8, I'm coming for you in the name of Jesus.
na uambie V8 ya kwamba ninakukujia.
Say to the Mercedes, I'm coming for you.
Mwambie Mercedes ninakuja kwako.
I book you, you are mine.
Nilikuambia wewe ni wangu.
Greet your neighbor, ask them, umevisit car yard ngapi?
Garukiro rakwe na omuri uliongerete kura kwenda gwa ngari baita yana.
Greet them, waulize umetembelea makampuni mangapi ya kuuza magari.
Bakethie borio uthiongerete company yana.
Please ask them, where have you gone?
Umeenda wapi?
Tell them I send you now
I said you now.
to go and book your car.
Go and book your car.
Can somebody say amen?
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I know the gospel of possessing in the 80s and the early 90s was wrong gospel.
Ninajua ya kwamba injili ya kumiliki kwa miaka iliyopita ilikuwa haijafundishwa vizuri.
Lakini bishop ilitusaidia.
Lakini Bishop, injili una tutadharia.
Tulikuwa tunasimama kwa major highway.
Toroma barabara naranene.
I declare you Prado, I will own you. Those times they were not there. Pajero, I will own you.
Na ukaroma kwa Pajero ngakoyukia.
I declare Mercedes, I will own you.
Ninkuwa Mercedes ngakoyukia.
At least ilitusaidia kujua magari za aina yote. Tulikuwa tunasimama kwa barabara like 30 minutes possessing vehicles.
Ne atutadharia kumenya mithemba mwanya mwanya ngari twaroma ndaika 30 tukiwa
And I think hiyo craziness ilitusaidia.
na ingwitikia untu bui batutetheria.
May the Lord bless us abundantly.
Murungu atutharime na njira nene.
Stand on your feet and say, my family is not cursed.
My family is not cursed.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I want to ask if you are a man of God here, please come on the stage.
Ningelipenda kuuliza kama wewe ni mtumishi wa Mungu kwa hapa, njoo hapa mbele.
Kwa heshima za kile nataka kufanya hapa, usifinyiliwe na watu.
Kwa madhabahu hapa hivi juu, tuje hapa.
Yeah, yes, because I want everybody to come to the altar call.
Maana nataka watu wote waje hapa mbele.
And because they will leave their things,
Na kwa maana wataacha vitu vyao kwa viti,
nobody leaves.
hakuna mtu amekubaliwa kuondoka.
I said that in Kajiado, I was told by the bishop, don't worry, nobody can pick anything here.
Nilisema hivyo Kajiado, askofu akaniambia usijali, hapa hakuna mtu anaweza beba kitu cha mwingine.
Ui, watumishi tuko wengi hivi. Oh, Mwathani, Ngai amurathime.
Amen.
May our families change forever.
Familia zetu zibadilike milele.
In the name of, nikiangalia huyu baba yetu bishop, I know he can tell you this gospel usipoitilia maanani, jamii inaweza kukuinua ama kukuleta chini.
Najua huyu baba yetu anaweza kuambia injili hii usipoitilia maanani, mucheno yokirie kana ya kuinamia.
Hasira ya babako mtumishi ikiingia kwa madhabahu
Muthoro yo aba uyo kiotonya madhabahu no yuthukangie huduma.
itaharibu huduma. We declare the goodness of God.
Nituriaria wega bwa Mwathani.
Everybody, everybody in this lunch hour service, come here.
Antu bara bonthe baindene lunch hour service be ya mbere.
Hata mkijaa mnaweza vuka kwa hizo viti. Everybody, everybody.
Na bayo rano turame kinya nyuma ya ite.
Dada yetu, fungueni jam. Come, come everybody.
Iyo ni na mbere.
Everybody, everybody.
Kila moja.
Everybody, everybody.
Yes.
We'll just leave the ushers there on the line.
Tuwe tuna ushers wamesimama nyuma.
Once you arrive, you lift up your hand
Ukifika unainua mikono yako
and begin to pray for your family.
na uanze kuombea familia yako.
Begin to pray for your family.
Anza kuombea familia yako.
Begin to pray for your family. In the name of Jesus.
Anza kuombea jamii yako kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord.
Kwa jina la Bwana.
Wengine wakijaa wanaenda nyuma hizo kwa viti za wahubiri hapo. In the name of Jesus Christ.
Bangi bayo raburome nyuma ya itebi urietone la Yesu.
Please come, please come.
Tuje, tuje sote.
Those of you wakijaa pale, mnaweza kuja pale kwa zile viti pale katika jina la Yesu Kristo.
Toyora nau. No tutonye nyuma ya itebi.
Dada yetu inua mkono pale, ya wanaweza kuja hapo, hapo hapo. That's okay, that's okay. Wanaweza kuja hapo, waite hapo in the name of Jesus. Resha kataba sande riboseta.
Hallelujah.
Inua mikono juu kabisa, juu kabisa. Achilia ombi, achilia ombi, achilia ombi.
Ukiria jara cha kweguru kabisa. Rebo de kayata ya garaba barakata.
Achilia ombi, achilia ombi. Declare my family is blessed.
Makaba rebo yenta yenda reba reba kide.
My family is blessed. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Paroshetika bozande.
Rebo shakanda riba yanta yaga.
Come on somebody, come on somebody.
In the name of Jesus.
Declare, declare, declare that my family, my family, my family is blessed.
Tawatangaza, my family is blessed.
My family is blessed.
My family is blessed.
My family is blessed. In the mighty name of Jesus.
My family is blessed. In the name of Jesus.
Maroshata.
Makadebo yenta, rebosha kanda rimayanta, bareka de bonta yeta rima yata yanta, makaba de boyante ya de reba, rema shabada kata ya de rebo, roboshe ka de rebe yenta yenda rima barakanta.
Rokatabasira bababo. Come on, somebody pray. I'm waiting for the kick on your drum. Support them in prayer. Yes, a faster beat, a faster one. Faster one, faster one. Empower the monitors, the monitors, the monitors, the monitors.
In the name of Jesus.
Parosharababa.
Erabeda ke yanta yanda rama, mabereko yonto yendo robo borokota yeta, mabereka yenta yenda rima birakata.
Poraposanda. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Lord, we pray. Lord, we pray.
Bwana tunaomba, Bwana tunaomba, Bwana tunaomba, Bwana tunaomba.
Lord, we pray. Lord, we pray. Lord, we pray. Bless our families.
Bariki jamii zetu, bariki jamii zetu, bariki jamii zetu, bariki jamii zetu, bariki jamii zetu katika jina la Yesu.
Bless our families. Bless our families. Bless our families. Bless our families. Roshata. Ropapapasita.
Remada kayanta makabadeyete robosha katereba baribeda keta yenda.
Lord God Almighty, bless our families in the name of Jesus, the Son of the living God.
In the name of Jesus.
We give you praise. We give you glory.
Rebosha kadayata.
We give you honor. Number two, lift up your hands like a sword.
Tunakupa heshima. Tuinue mikono yetu.
Nataka you break premature death
Vunja vifo vya mapema.
katika jamii yako, na hii lazima uinue sauti, na watumishi pia wanawanyoshea mikono.
Amen. Yes.
Hebu tuendelee, tuendelee, tuendelee. Anza, anza, anza.
Yakaya derebo makabeda yeta yata.
Break, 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 break the power of premature death. Paroshata rosotoposita.
Broken, broken in the name of Jesus.
In the name of Jesus, Lord God Almighty,
The power of in the name of Jesus.
that premature death is gonna be broken today, today, by the word of the Lord.
The is my portion. Victory gonna be my portion. In the name of Remada kayanta yata.
In the mighty name of Jesus.
Rabadeko yenta yeta.
Oh, rekabasanda rabasiraba.
Mabedeka yenta yenda rema barakata.
Rosharabababa.
Barakado robo yonta yenda rebo. In the name of Jesus.
Shatababababosande. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Because premature death
Thank you, Lord.
is already overpowered.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Kwa sababu ya muda, najua bado tuko na kesho.
Nontu ba mathaa
Nataka ushike mkono wa jirani yako inue juu hivi.
ndenda gwate njara ya urara yakwe nawe umukirie iguru.
Lakini watumishi sio lazima wainue, washikane tu mkono kwa sababu ya huduma zetu.
Tushikane mikono kwa sababu ya huduma zetu watumishi.
Dada zetu, hamjachokeshwa na kile shetani anatenda. Kama mmechoka, inua mikono yako juu kwa Mungu aliye na uwezo. And then you say yes and amen to this prayer. Our God and our Father, in Jesus' mighty name, Lord, we lift up our families.
Yes. Yes.
Right now, we declare every barrier, it is breaking right now.
Yes. Yes.
Poverty barrier, break right now.
Yes. Yes.
In the name of Jesus, we declare right now, rise and fall, be broken now.
Yes. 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 Yeah.
In the name of Jesus, we declare to premature death, break now, break now, break now, break now.
Amen. Yes. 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 Yes.
In the name of Jesus, we declare right now, every bloodline disease, be healed now, be healed now, be healed now.
Amen. Yes. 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 Yes.
And Father, we declare now, may your people rise to higher levels.
Yes. Yes. Yes.
I declare higher levels, higher levels, higher levels upon our families.
Yes. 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 Yes.
And Father, thank you for us as preachers.
Asante Bwana kwa ajili yetu watumishi wako.
We hold our hands.
Tunashikana mikono yetu.
We declare family strongholds.
Tunatangaza
They will not limit our ministries.
ngome za jamii hazitatuzuia kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Preachers, let's pray in tongues for a minute.
Rebadaka yanta yata rababarakado robosha kaderebe yanta yeda rima makedente yende rebe bereke darebaya mareko yondo robo borokota yoda reba maberaketa yenda reba birakeda.
Blood pressure, blood sugar, arthritis. We reject you now. We reject you now. Poroposeta, baroshateka, soroposira bababasheta.
In the name of the Lord Jesus.
Oh God Almighty,
Mama maya, reka
Rema barakata yanda
let every barrier,
rabaka baba boko yanta maya, reke
rabo
oh
baba baba
yenda rebe
Jesus of Nazareth, let every barrier be broken. In the name of Jesus. So Father, hey Father, therefore, bless our ministries. Bless our ministries, oh God.
Bariki huduma zetu e Bwana.
Let the churches begin to grow.
Wacha makanisa yaweze kukua.
Every stronghold
Kila ngome
that has found its way into the ministry,
ambayo imejipata kwa huduma,
we bind it now and we declare revival
tunaifunga sasa na tunatangaza ufufuo
upon the churches.
juu ya makanisa.
Let's lift up our hands, free hands,
Tuinue mikono yetu, mikono ikiwa huru,
and give the Lord a very chosen hand of praise.
tumpatie Bwana shangwe na vigelegele. Hallelujah. Glory to God.
Jesus.
Yesu.
I want to encourage you.
Nataka niwatie moyo.
1 hour of prayer,
Ombi la saa moja, saa 2, masaa 3,
2 hours of prayer, 3 hours of prayer, 5 hours of prayer.
masaa 5.
Lift up your family
Inua familia yenu mbele ya Bwana.
before the Lord. Receive the grace of prayer.
Pokea neema ya maombi.
Somebody say, Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
anoint me now
anoint me now
with the grace of prayer.
with the grace of prayer.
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 In Jesus' name.
In Jesus' name.
Wow. Let's give the Lord a better hand. As you take your seats,
Mnapoenda kuketi,
I want us to go prepare our giving so that the latest time I was given, we are done. Let's go and prepare our offerings.
twendeni tuandae dhabihu sadaka zetu.
Men and the women of God, thank you. I see the ceiling in our ministries is breaking in the name of Jesus.
Watu wa Mungu, asanteni. Naona vizuizi kwa huduma zetu imevunjika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Amen.
Thank you, Lord. So, let's take our seats and prepare to give.
Tuketi alafu tujiandae kumtolea Bwana.
So, as we take our seats to prepare to give to the Lord,
Tunapoketi na kujiandaa kumtolea Bwana,
yesterday we gave envelopes
jana tulipeana bahasha
for those who would want to begin returning them tonight, offerings of 5, 5, 5, 5.
kwa wale wangelipenda kurudisha leo matoleo ya 5 5 5.
Either tomorrow evening, tonight evening, tomorrow, or Sunday evening.
Leo usiku ama kesho ama Jumapili.
If you didn't get an envelope to close your prophetic offering,
Kama hukupata bahasha ili uweze kuweka dhabihu yako ya kinabii,
run here, I give you that envelope right now.
njoo hapa nikupe hiyo bahasha.
Tuanze na hiyo kwa sababu Apostle Subi ataanza kuziitisha leo jioni. Let's come. In case you didn't pick an envelope to return it tonight ama kesho ama Sunday.
Kama hukuchukua bahasha ya kurudisha leo ama kesho ama Jumapili,
Can I get help from the bishop here? Ili tuweze kukomboa muda.
nisaidiwe na maaskofu.
Bishop, help me there. Good. Any other person, tulikubaliana kila mtu atafute mbegu leo jioni ama kesho jioni ama Sunday jioni.
Ituretikaniririe muntu achoe mbegu narua ugoro.